Bwana, niko na TOLO PRO na ni moja kati ya directors wazuri sana na wanafanya vizuri sana. Mimi naitwaga mtu na nusu. Tupo location ya Myself, nyimbo ya Janja Nesto ambayo sasa hivi inafanya poa sana kule YouTube. Tolo, ni aje?
Safi babu.
Makawa eh?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe zinasemaje?
Ah, God ana bless, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapambana ndio.
Ndio, naona sasa hivi umeadvance, umeamua kuwa advanced.
Of course, yes, kwa sababu unajua kila mmoja anatamani kutoka hapa kwenda sehemu. Kuvuka daraja, nafikiri ndio malengo ya kila mmoja. Kwa hiyo na mimi niko hapa kwenye kuwavusha watu, kuwatoa huku, kuwapeleka huku.
Wakati naongea na Janja Nesto aliniambia kwamba tupo na director mkubwa. Bahati nzuri tupo na director mkubwa ambaye hakumtaja. Nimekuja hapa nimekuwa surprise kukuta kwamba ni wewe. Hii unajisikiaje kwanza kusikia msanii ambaye unaenda kufanya naye kazi anasema tutakuwa na director mkubwa?
Ah, najisikia faraja kwa sababu wanaona kitu unachokifanya. Ina maana mtu akikuta wewe ni mkubwa, ina maana kweli sio kwamba wewe ndio umejipa ukubwa, watu wanakupa ukubwa, ina maana ukubwa unakustahili. Mimi ukubwa unanistahili, ndio maana nikapewa nafasi kuwa director mkubwa.
Okay. Sasa hivi utaratibu wa kazi ukoje? Ni kwamba tunafanya kazi vipi? Ni kama vile vile zamani ama kuna namna ambayo tumepunguza ile speed ambayo tulikuwa nayo before?
Ah, nafikiri mtu akikua anatakiwa abadilike kila kitu. Mimi nimebadilika kila kitu, kwanza arrangement, idea, sio masuala ya kuandaa sio vitu fulani na nini. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya mimi lazima kwanza kiandaliwe kabla sijaenda kushoot. Sio kama zamani twende tu kushoot, tumeamka tu asubuhi hatujui tunaenda kufanya nini. Tumekutana twende wapi? Twende VN. No, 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 no. Sasa hivi lazima nikae chini na wanangu, nikifanya kazi na director yote lazima nikae chini tuangalie tunaanzia hapa tunamalizia hapa.
Ni vitu gani ambavyo unajivunia wewe kama director sasa hivi yani? Ndio kuita director unakuwa unajivunia, una feel proud kitu gani?
Ni kwamba kinachonifanya mimi nijivunie ni kwamba zamani tulikuwa tunafanya kazi za mazoea, lakini sasa hivi tunajua kwamba nini tunachokifanya, tumejitambua.
Ndio.
Ina maana kwanza tumejitambua kulingana na mazingira yetu, tunajua tukishoot tunashoot vipi tupate picha nzuri kwenye mazingira yetu. Lakini pia tunajivunia kwa sababu huku ni kwetu, ni nyumbani, tunafanya kazi kwetu kwa nyumbani.
Changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Unakuwa na kashikashi nyingi, mitikasi mingi sana kiasi kwamba watu wanayumba, wengine wanaacha kabisa kazi. Wewe hii kwako iko vipi? Ni kwamba huja decide kwamba sasa nitaacha kufanya kazi hapa au ikoje?
Alinikuta nitamani kuacha kazi kwa sababu unajua kupoteza kwa wakati mmoja inakufanya wewe uweze kukata tamaa kabisa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wakaniambia no, usiache mwanangu na nini kafika hizi.
Msanii wetu huyo.
Usiache na nini.
Sogea kidogo, tupo na msanii hapa, tupo na msanii.
Kwa hiyo ushasave? Sasa.
Lakini angalia kwa.
Ngoja tuone.
Aliangalia mzee, tunashuti Myself. Hii ni ndo seti ya kwanza kabisa hii mzee.
Hapa ndio imeniambia nani. So
Hapa tena isha kwa kwanza silikuwa nishabonyeza nani.
Ah, ulikuwa ushachukua eh?
sasa okay. So ni kwamba watu wengine niliwapigia watu nikamwambia mimi naacha masuala ya kushuti sababu hali imekuwa ni ngumu na nini, lakini siku wakaniambia no, usiache.
Njoo mwanangu, sogea. Sogea kidogo upate picha nzuri.
Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Kwa hiyo nikaona watu wananitaka, wasanii wanapiga simu sana, naambia nami sishoot, naambia no bro, tusaidie tu, fanya na kwa ajili yetu nini, watu wanajililia.
Ndio.
Nikaona acha niendelee, bado nina nafasi.
Okay. Sawa, wewe ni director ambaye ulianza kwa talent yako, yani uwezo ambao Mungu amekupa, ukaamua kwamba nafanya kazi, lakini baadaye ukasema bwana, siwezi nikafanya kazi bila kuwa na cheti, inabidi niondoke nikaongeze experience, na ulitoka ukaenda kuongeza experience, umerudi mwaka jana, mwaka juzi una experience full full. Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo unajivunia au vipi?
Yes, of course. Of course, yeah, najivunia kwa sababu unajua nilipewa uwezo. Unajua Mungu akikupatia kitu, akukupatia kitu ili ukae nacho. Kama mimi Mungu kanipatia mimi ni dancer, ngoja nibaki kuwa dancer. No, lazima utoke ukutane na watu tofauti tofauti wanafanya dancer ambao unajua Mungu kawapa kipaji zaidi yangu. Ngoja niwafuate wanisaidie na mimi ili na mimi nitoke huko chini nipande juu. Huwezi kukua bila mtu kukushika mkono. Lazima ukutane na mtu ambaye alikuwa na wewe utakuwa nyuma. Ni lazima kuna watu wapo kwa sababu ya kutukuza sisi, na sisi pia kuna watu lazima wapite kwetu ili waweze kukua.
Okay. Nadhani sasa hii watu kukucompare kwa sababu wewe umesoma, wewe ni mmoja kati ya director. Yaani kama kuna director watatu ambao wamesoma, wewe ni miongoni mwao. Unadhani sahihi kulinganishwa na madirector ambao hawajawahi kwenda hata kuona kwamba kufundishwa kuna kuwaje?
Hapana, sio vizuri.
Okay.
Lakini pia siwezi kusema kwamba mimi usinilinganishe sina nini na nini, no. Kumbuka mimi nachojuaga kwamba unapolinganishwa na mtu ina maana kwamba unaona saizi hapa niko naangalia kamera, kuna kamera inaitwa FX3, lakini pia kuna Sony A7 Mark IV, kuna Blackmagic, sawa?
Yeah.
Kuna Sony Mark 3. Lakini utakuta mtu analinganisha footage ya Sony Mark 3 na FX3. Haiwezekani, lakini mtu analinganisha kwa sababu inawezekana kulinganishwa.
Okay.
Lakini kwamba tusipende kulinganisha, tufanye kazi tu na tuwe na umoja, tushikane mikono, kazi zetu ziende mbele.
Sawa, moja kati ya watu ambao unawatazama vizuri sana kuna director Kenny, kuna Hanscana. Hanscana ambaye sasa hivi ameamua kuwa mkamalia, ameamua kuwa mzee wa kubeti. Hii itatokea pia na kwako kwamba sasa Tolo tunamuona ameacha kushuti kabisa na kwenda kwenye fani. Let's say mzee wako ni mtu ambaye analisha ng'ombe sana, anafuga, ni mfugaji. Siku moja tutakuona unatoka unaenda kuwa mfugaji au vipi?
Kwa mimi inawezekana kwa sababu unajua nikikua na mwili mimi mili inachoka familia na hizi kazi ni ngumu, wasikudanganye, kazi ya production ni kazi ngumu sana. Sababu unajua kuchana na jua nini, medikasi utoke hapo ulale kama kuna muda mtu analala mlango mdomo kwa mwanangu, hizi kazi Babu unalala unakoroma mpaka mtu apita sababu unalala mtu kwa nani huko ndani.
Unakoroma.
So bro, hizi kazi zinachosha. Alafu kuna muda ikifika natengeneza vijana wangu, mimi nabaki DOP ama naingia kwenye biashara zingine, mwingine anaendelea.
Sawa bwana, wakati wa Mungu ndio sahihi sana. Tumalize, tuambie watu neno lolote kuhusiana na Myself. Myself ni uliusikia huo wimbo ukaelewa kwamba ni wimbo wa aina gani na unatakiwa kuwa vipi?
Myself nilisikiliza aro. Ni nyimbo ambayo ni kijana ambaye ni mpambanaji lakini anashinda tu vizuri, lakini watu hawamuelewi. I don't know, anawasaidia watu lakini watu pia wanamuona kawaida, kwa ameamua kuishi vyake. Kwa hiyo kuna shoti nyingine nimemtengenezea, kuna shoti kama hivi anaendesha bodaboda, kuna shoti ya atakuwa ni mwizi anapigwa, kuna shoti anatochomewa nyumba, nyumba inachomwa. Ushaona video nyumba inachomwa? The first one, mara ya kwanza nimeshoot nyumba inaunguza, yani tumechoma nyumba kabisa.
Sijaona itakuwa Umechoma nyumba kabisa.
Nyumba kabisa, nyumba fresh tu, afu sisi tukaunguza, msanii anatoka ndani kwamba anaangalia nini wanadamu wamemfanyia nini, wamemchomea nyumba yake. Nafikiri kitu kinawezekana.
Jamani, mambo ni mazito sana. Tukutane kwenye video. Huyo ni Janja Nesto ameamua kuishi mwenyewe myself, na tutakutana baadaye sana kule YouTube. Make sure na subscribe, Utaipenda TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Tukutane baadaye sana.